Pamoja na Wayahudi, ndivyo Stefano na wale wote wanafunzi wa Yesu walivyokuwa chukizo kwa wale wasiokuwa au wasiomjua Yesu. Tunaambiwa Stefano, Mungu alimjaza neema ya kufanya mambo mengi. Ningependa nisome kidogo tumjue. Ni sura ile ya 6 mstari ule wa 7, nasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Wameitii imani kwa sababu ya kazi hii ya kina Stefano. Na Stefano akijaa neema, mstari huu wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Iskandaria na lile la Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hekima ya huyo Roho aliyekuwa naye. Stefano, kama wanafunzi wengine wa Yesu, kama mitume wengine wa Yesu, kazi yao kubwa ilikuwa ni kumuhubiri na kumshuhudia Yesu. Na tunaambiwa hawa makuhani au wakuu wa dini hizi zingine walitoka. Nafikiri tunasikilizana, sio wapendwa? Bwana asifiwe. Kanisani tunakuja kusikiliza neno la Mungu sasa hivi. Watu ambao nuru iliwaangaza tangu mwanzo wanarudi katika giza. Juzi tuliambiwa juu ya wale wachungaji kwamba wale waliokuwa katika giza nuru imewaangaza, lakini sasa hivi kizazi hiki wasomi, watu waliomjua Yesu, watu waliopata kipaimara na kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, wanarudi kwenye ushirikina. Stefano aliona ang'ang'ane na Bwana Yesu. Natamani ndugu yangu, katika siku hii ya mashahidi tung'ang'ane na Bwana Yesu, iwe katika ndoa, katika kazi, katika jambo lolote, ng'ang'ana na Bwana Yesu. Wako watu wameingia kwenye ushirikina kwa vitu vidogo sana, eti anataka apendwe na mume wake au apendwe na mke wake. Kama uko hapa, achana nayo. Stefano katika shida zote na kupigwa mawe kote, anaiweka roho yake na anaweka maisha yake kwa Mungu. Bwana Yesu ampokee. Lakini la pili ambalo Stefano anatufundisha asubuhi hii ya leo ni kuwasamehe wakosaji wetu, ni kuwasamehe adui wetu. Ni jambo gumu. Kama kuna jambo gumu katika maisha ya mwanadamu, nikisema mwanadamu, haijalishi imani ulionayo, ni katika kusamehe mtu aliyekukosea. Ndio maana dini zingine na hata ya Kiyahudi imeandika kabisa, aliyeua kwa upanga afe kwa upanga. Lakini Ukristo ni tofauti. Angalia sentensi hii ya Stefano. Anajua dhambi hii ya kuua ambayo hawa wanaifanya. Anaomba kwa Baba, usiwahesabie dhambi hii. Baba, wasamehe. Yaani kama Yesu, mnakumbuka Yesu alisema kwa kuwa hawajui watendalo, wasamehe.